Wadau mbalimbali wamejitokeza katika kufanikisha kampeni ya kuchangia fedha za mfuko wa Geita Gold Mining Kilimanjaro Challenge ambazo zinachangwa kwa lengo la kusaidia mapambano ya kutokomeza ugonjwa wa ukimwi. Kampeni hiyo imefanyika jijini Arusha ikiwa ni sehemu ya kuendeleza juhudi zilizokuwa zikifanywa kwa muda sasa kati ya kampuni ya Geita Gold Mining kwa ubia na taasisi ya udhibiti wa ukimwi Tanzania. Simon Shayo ambaye ni makamu wa rais wa AngloGold Ashanti Tanzania na Ghana anasema kampeni hiyo inaleta mafanikio makubwa ya kupata watu kutoka zaidi ya mataifa 50 duniani ambao wanajitolea kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuongeza uelewa na kukusanya rasilimali zinazohitajika katika kutokomeza ugonjwa wa ukimwi.
Maeneo ambayo tunafanyia kazi sisi, miongoni mwa wafanyakazi wetu kwenye mgodi mkubwa kama kwetu, kiwango cha maambukizi kiko chini sana kwa sababu ya huduma walizonazo na uelewa. Kwa hiyo tuko kwenye 1.2%. Lakini ukitoka hapo ukienda kilomita ambazo hazifiki 60 kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo, tuna maeneo ambayo kiwango cha maambukizi ni zaidi ya 16%. Ukienda kwa wavuvi, tuna maeneo ambayo kiwango cha maambukizi ni zaidi ya 20%. Hii inatukumbusha kwamba hatuwezi kuishi kama kisiwa tukijidai kwamba tuko salama wakati tuna makundi ambayo yako hatarini. Kubwa kuliko yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ambayo ningependa kuitaja kama moja ya mambo ambayo yanatutia moyo kuendelea kushiriki kwenye kampeni hii, ni ukweli kwamba kundi ambalo liko hatarini kuliko makundi yote ni kundi la vijana. Na tunaambiwa na wataalamu wa kina Dr. Maboko kwamba asilimia zaidi ya 80 ya wanaoambukizwa ni vijana. Mbaya zaidi, asilimia zaidi ya 80 hao vijana wanaoambukizwa ni wasichana. Tukijua kwamba mahala pengi kwenye nchi yetu watoto wa kike hawana uwezo wa kujitetea, wanajikuta kwenye kuingia ama kwenye mahusiano mapema ama kwenye tendo la ngono la kulazimishwa, iwe kwa sababu ya uwezo wao wa kipato au uwezo wao wa kudhibiti kwa maana ya mali na rasilimali zingine. Ni lazima kupitia kampeni hii walindwe na waweze na wao kufikia mahali pa kuwa nguvu kazi ya taifa la leo na la kesho.
Tunafanya hivi kwa sababu mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi hatujafikia kudhibiti ukimwi. Bado tuna maambukizi yanatokea mapya ya virusi vya ukimwi. Ni kweli tunaonekana kufanikiwa, tunakwenda vizuri, lakini hatujafikia kiwango cha mafanikio ambayo tunaweza tukasema sasa tuweze kubweteka kwamba tumefika. Na mwaka 2010 tulikuwa na maambukizi mapya yanatokea watu kama 110,000 kila mwaka. Na wengi wetu ambao tuko kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi tunafahamu kwamba kufikia mwaka 2030 kidunia, na sisi Tanzania tumekubali tuwe na maambukizi sifuri. Yaani kusio kunatokea maambukizi mapya. Lakini 110,000 mwaka 2010, lakini sasa hivi tunapata kama takriban watu 54,000. Tumepunguza kama kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake kuna punguo la maambukizi kwa asilimia zaidi ya 50. Lakini hatujafika sifuri. Kwa mapambano bado yanaendelea. Vifo vitokanavyo na ukimwi tulikuwa tunatamani kufika mwaka 2030 navyo viwe sifuri. 2010 tulikuwa na vifo vinavyotokea kwa mwaka kama watu 65,000. Lakini sasa hivi kwa takwimu za 2021 inaonyesha watu 29,000 wanapata maambukizi, wanafariki kutokana na ukimwi. Kwa hiyo hii nayo bado hatujafikia sifuri. Bado kuna unyanyapaa. Unyanyapaa mwaka 2013 ulikuwa unaonyesha ni asilimia 28 na 2021 asilimia 5.5, hatujafikia sifuri. Sasa tunatamani sasa kufikia mwaka 2030 hizi takwimu zote zisome sifuri. Kwa hiyo bado hatujafika. Hatujafika, lakini bado wafadhili wa nje ya nchi wanazidi kupunguza fedha zao za ufadhili. Kwa hiyo hili la kwamba sisi wenyewe tuweze kushiriki ndio dhana kubwa. Tunahamasisha Watanzania na tuna namba mpaka kwenye, kwa mfano kwenye AIDS Trust Fund tunapaka namba za mtu yote mwenye 1000, mwenye 2000 anaweza akachangia.
Mimi niwahamasishe wenzangu tulioko hapa tuwe mabalozi, na kuna wadau wengi walilengwa kuwepo hapa, lakini bahati mbaya kwa sababu moja au nyingine hawakuwepo. Lakini mimi niwahakikishie Kwamba sisi kama mkoa tutafanya kazi ya kuwafikia hao na wengine wengi, ili kabla ya zoezi lenyewe kuanza tarehe 14 ya mwezi wa 7, basi tuwe tumefanya jambo ambalo kama mkoa linaendana na hadhi ya mkoa wetu wa Arusha.
Tanzania inakadiriwa kuwa katika kiwango cha asilimia 4.7 ya maambukizi ya ukimwi, ambapo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5 zinatajwa kupatikana kupitia kampeni hiyo na kupelekwa kwenye mashirika yanayohudumia watu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.